Your Excellency Raila Amolo Odinga, wenzangu viongozi wa Azimio na mwenyeji Mwangi wa Iria, Governor Emeritus, pamoja na Kamau Mwehia na wale wote mumeandaa hiki kikao. Hamjambo. Umuthi ngwamba kumwariria gigicũgũ kinini ngicoka kuthi Githweri. Ndimwire ni muthenya wa bata tondu thirikari haramu ya Ruto ikoretwo ikigiria micemanio ta ĩno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondu mangienda gũtuĩke andũ a Mount Kenya nĩ abũnu, nĩ meganĩre, ciana ciao nĩ irathoma, matina mathĩna, na wĩra wao no gũkũngũĩra thirikari. Mũrĩ eganĩru? Mũrĩ abũnu? Ciana cianyu i sawa? Mwĩ sawa? Twĩ gũkũ kũmũbingũra tũnua tondu Mount Kenya nĩ abinge ndũĩ nĩ ta bĩndĩ ya Moi atĩ mũndũ angĩaria nĩ kũringwa kĩongo. Wakati kulikuwa na maandamano, kila mtu akipeana notisi akiwa Mlima Kenya alikuwa anafukuzwa na polisi, wanaenda nyumbani kujaribu kumshika, na siku ya maandamano wanapeleka polisi wengi kuzuia maandamano. Hiyo ilifanyika Kirinyaga kule Kiamutugu wakati vijana walipeana notisi. Hiyo ni kuona ya kwamba wanazuia watu wa Mount Kenya kutoa sauti zao. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkĩrwa Kenya? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitwa tũnua? Mimi nasema hii ni ya kufungua vinywa vya watu wa Mlima Kenya, muweze kujieleza vile mumeelezea leo, muwe na uhuru wa maandamano kama maeneo ingine Kenya. Na niseme hivi, mumeelezewa vile kura ziliibiwa. Unaweza angalia wone ati no kura 100 irathamua mwena ũyũ igekĩrwo mwena ũyũ ũngĩ, wĩyũrie tũkura tũnini ta tũu no tũtũbe thĩna. I want to remind you that we had over 33,000 polling stations. So when you mess with 100 votes, as little as 100 in a polling station, or in all the polling stations of Kenya, you end up with over 3 million votes. Nĩ mwanyita? Ĩ tondũ wabota kwĩyũria kura 100 no ikĩthũkie. Kura 100 per polling station, thĩinĩ wa polling station 30,000, nĩ kura ngiri milioni cigana? Nĩ mwanyita? Hatusemi ziliibiwa kwa kila polling station, lakini kwa polling station nyingi, na ndivyo kura za Baba zikapunguzwa na over 2 million votes. Nĩ twanyitanĩra? Mimi nataka kusema kwa maisha hakuna mtu wa Azimio na wa UDA. Bei ya unga ni moja kwa kila Mkenya, na kwa hivyo nazungumzia watu wote, uwe wa Azimio, uwe wa Kenya Kwanza. Mimi nakuambia, tazama uangalie kama serikali inatenda haki kwako. Watu ambao hawana ajira, watu ambao wamefinywa na uchumi, nani ataweza chakula ya kutosha kama unga ni zaidi ya 200? Si kila mtu anateseka? Kama pesa ya shule ya kusaidia Wanakenya imepunguzwa, ni kusema mtoto wa maskini hawezi kusoma. Ruto mwenyewe amesoma na pesa ya kodi ya Wakenya, HELB, wakati alikuwa university, na pia sisi tumesoma na pesa yenu. Kwa nini ukose kuweka pesa ya kutosha ya HELB watoto wa wanyonge wasome vile wewe ulisoma? Kwa nini uondoe pesa ya subsidy ya chakula ilikuwa imewekwa kwa bajeti, muende mkanunue magari ya kifahari, wewe na wenzako, Wakenya wakilala njaa? Kwa nini uondoe pesa ya kusaidia watoto wetu shule, wewe muende Safari za ng'ambo na delegation kubwa na marafiki zako, watoto wetu wakikaa nyumbani. Hiyo ni haki? Sisi tunasema, ukiona sisi viongozi wa Azimio tuko nje, tunasema lazima unga ipunguke mpaka shilingi 100. Lazima gharama ya maisha irudi wapi? Na kurudi chini ni kusema bei ya petroli irudi wapi? Ni kusema wazazi wasaidiwe na pesa ya shule, support for education irudishwe mahali ilikuwa. Ni kusema pesa ya matibabu irudishwe mahali ilikuwa, ndivyo mnyonge asikufe bila dawa. Kwi mundu ukenaga riria arwarite akaga ndawa, kana murwaru waku agite gutangikirwo thibitarĩ-inĩ. Mimi nataka watu wasikize. Hii si maneno ya Azimio na UDA, ni maneno ya maisha yako wewe. Utakuja kuambiwa ati kama wewe ni wa KK, wachana na Azimio. Utawachana na Azimio, bado utalala njaa. Utawachana na Azimio, mtoto wako atakaa nyumbani. Kama sasa wamekataa kupatia counties pesa kwa mwezi zaidi ya 4. Si hapa ni county ya KK, ya Kenya Kwanza? Si gavana ni wa Kenya Kwanza? Amepatiwa pesa? Kila mtu anaumia. Hakuna kaunti imepokea pesa. Na pesa bado serikali inaokota kodi kila siku. Kila mwezi, mwezi wanachukua 175 billion. Wa sasa wamechukua kodi ya trilioni 1.5 na wamekopa nusu ya trilioni. Kwa hivyo wamekuwa na trilioni ngapi? 2. Hiyo pesa imeenda wapi kama wananchi hawajapatiwa huduma? Usidanganywe mambo ya mbolea, fertilizer. Mimi nataka, wakulima ni wangapi hapa? Mikono juu. Ni karibu kila mtu. Wangapi wamepata fertilizer? Kwa ukweli. Tafadhali, kama umepata. Tunaambiwa mambo ya mbolea, na hiyo mbolea tumekuja kugundua ni scandal. 15 billion has been wasted on subsidies for agriculture. Watu wamekuwa matajiri ile wakati wewe unalala njaa ukiambiwa ungojee fertilizer. Mimi nasema hata kama wangekuwa wamekupea fertilizer, lazima pia wapunguze chakula, sababu ile tumepanda sasa hatutaipata until 3 to 4 months. Na yule mnyonge, si utakuwa umekufa njaa? Sasa niingie mambo ya server. Nilitaka kukuonyesha shida ni kwa kila Mkenya. Uwe wa Mlima Kenya, uwe wa huko Sugoi, uwe wa kila mahali, au nafikiria Sugoi ni kila mtu ameshiba. Wale hawajiwezi wako na shida kama wewe, na hiyo ni mambo ya ukweli. Kwa hivyo tusigawanywe kwa misingi ya kikabila, tusigawanywe kwa maeneo. Shida ni shida, na kama uongozi ni wa haramu, ni wa haramu kwa kila mtu. Kwa hivyo tuwe na jukumu la kuona Kenya imepata uongozi ule tunahitaji. Kwa nini tuseme server? Nataka kuwakumbusha, 2007 tukawa na furugu baada ya uchaguzi. 2013 kukawa na shida, ikaenda kotini, koti ikakosa kutenda haki. 2007 tulipata ile serikali ya nusu mkate. 2017 kukawa na shida, koti ikaona kweli uchaguzi ni wa bandia, ikasema urudiwe. Lakini koti ikakosa kusema IEBC irekebishe makosa kabla ya kurudia. Kwa hivyo baba akakataa kwenda kwa kichinjio, akasema haendi kwa hiyo uchaguzi. Haki haikutendeka. 2022 tumeibiwa tukiona mchana pale Bomas, sababu kimeumana wakati wa kuhesabu. Sasa nauliza, tutaendelea tukilia kila mwaka uchaguzi ni mbaya? Tunataka hii mambo ifike kikomo, na kufika kikomo ni kusema fungua.
Tujue ni nani alishinda na ni nani hakufanya nini. Already nĩ twĩrĩtwo nĩ whistleblower ni baba alishinda, lakini sisi hatuna tutirebura githuri turauga atiriri, we utaratwitikia vingura server, open the server. Kama mkate ni yako tutakuangalia ukikula, hatutasema chochote. Kama ni yetu utaenda kwenu Sugoi wewe. Tumekubaliana? Hakuna mchezo. Na wale wanasema tunataka handshake, akiwa na huyo huyo Ruto, sababu Ruto hakuondoka kwa serikali mpaka siku ya mwisho, hakuondoka kamwe. Kwa hivyo baba sio mtu wa kwenda kuomba mkate ya wenyewe, ako na utulivu, anangojea saba tujue mkate ni ya nani. Nitwanyitanĩra andũ aitũ. Kwa hivyo nikimalizia niseme hivi, tukubaliane ya kwamba hatutakubali kamwe kutishwa ndivyo tuogope kusema ile iko kwa roho zetu. Nĩmũgwĩtĩkĩra gwĩtigĩra? Vijana mpo? Mpo? Hiyo wakati wa kutetea vyama vingi nilikuwa ndani ya hizo harakati. Nilikuwa kijana, I was a youth. Wewe kijana ya leo, amka upiganie nchi yako vile tulipigania nchi yetu juzi. Nĩtwanyitanĩra mwĩkuo nĩmũgwĩtĩkĩra? Sasa bila kupoteza, na msiwe na hali ya kusema, oh, nikifanya hivi nitafungwa, nikifanya hivi itafanyika nini. Mimi nimesema nafuata ile wimbo wa kijana kama nyinyi Juliani, ile inasema niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Wacha tuimbe hiyo basi vizuri. Niko njaa, siesi karanga, hae hae, shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Udugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yaki. Asanteni sana. Sasa mujipe nguvu, safari ni ndefu, lakini ni lazima tufike. Bila kupoteza wakati, niwaitie kinara wangu, mtetezi wa wanyonge wa Kenya, rais wetu Raila Amolo Odinga.